Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hizi dakika chache inshallah tufanye subra tupate faida mawili matatu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد. Ndugu zangu na wazazi wangu, twajua ya kwamba wewe kwenda mbio kwako kutafuta riziki ya halali, ukarauka asubuhi na kujitayarisha, ushamaliza salatu al-fajr, ukaenda kazini, hii ni ajri wapata, hii ni ibada. Ukarejea jioni, kwenda mbio kwako wataka kulisha familia, watoto, mke. Allah subhanahu wa ta'ala iwakuandikia thawabu. Usione wewe basi ni ada zako tu, kwa sababu watafuta riziki ya halali. Umemshinda yule ambaye iwatafuta riziki ya haramu, kwa sababu sahihi riziki ya haramu utaipata kwa kila njia, kwa usahali, lakini riziki ya halali kuipata vigumu. Utaona mtu mpaka abeba magunia, yuenda mashambani achukua makaa na yeye kupata ile riziki yake ya halali ni ngumu. Mwalimu arauke na wanafunzi, huyu hasikii, huyu yuasikia, fujo. Ataka kupata thawabu, kisha ataka kupata riziki ya halali. Hii ni ibada. Wamshinda yule ambaye atafuta riziki ya haramu kwa njia rahisi. Tutasoma hadithi moja haraka haraka, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mtume asema Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa mambo mazuri. Wa inna Allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin, yale mambo ambayo waumini wameamrishwa vile vile ni mambo ambayo mitume wameamrishwa kwa da'wa, kwa risala. Faqala ta'ala ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi mitume kuleni vyakula vizuri na mufanye mambo mazuri. Hadithi ndefu. Kisha Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vyakula ambazo tumewaruzuku. Kisha hadithi ikaendelea, Mtume akasema thumma dhakara ar-rajul yutilu safar, Mtume akamtaja mtu ambaye ana safari, safari zake ni ndefu, ni mtu wa safari. Ash'atha ni mtu ambaye nywele zake chafu, hazichaniki, chafu kwa sababu za safari. Wewe ukiwa ni mtu wa safari, ukirejea nyumbani mchafu, nywele chafu, nywele zimekaa ovyo ovyo. Kisha aghbara, yuko na mavumbi. Wewe ukitoka kwenye safari ukiingia nyumbani, kitu cha kwanza wataka kuoga, wanuka, nguo vumbi, kupanda matatu, kushuka, kupanda. Mtume akasema yamuddu yadaihi ila samaa, mtu kama huyo iwainua mikono yake mbinguni, kisha iwaomba ya Rab, ya Rab, ya Rab, huku akiomba. Lakini mtu kama huyu wa mat'amuhu haram, chakula chake anaokula ni haramu, ye chakula chake ni cha haramu, si cha halali. Kisha wa mashrabuhu haram, vinywaji vyake vya haramu. Wa malbasuhu haram, nguo zake alizozivaa za haramu. Kisha wa ghudhiya bil haram, ameleleka katika uharamu.
Mtume akasema huyu mambo yake yote ni ya haramu, vyakula, vinywaji, mavazi. Fa anna yustajabu lidhalika, je, dua yake akiomba akisema ya Rab itakubalika? Haikubaliki. Sababu nini? Kwa sababu mambo yake ni ya haramu. Kwa hivyo moja mwa sababu ya sisi, kwa mfano twalalamika leo, twaomba dua hazikubaliki, tuko pale pale, yataka tujipime sisi vyakula tunavyokula, riziki yetu ukiipata ile shilingi 1 ya halali, unachotia kitu mdomoni, kinywaji, nguo ulizozivaa za halali, ama kwenda kuiba ukavaa. Sisi leo tunalalamika miaka yote mpaka sasa hivi tuko pale pale, dua hasikubaliki, hasikubaliki. Lakini twaomba, tuna nini sisi, tuna nini? Nataka tujipige question mark mwanzo. Pesa unaipata shilingi 1, hii pesa nimepata ya halali? Hii swali atakaojiulize. Kitu nimekitia mdomoni cha halali? Ikiwa ni cha haramu, basi tutaomba miaka yote, Allah haikubali dua. Kwa hivyo moja mwa sababu tutaka kukubaliwa dua yetu, kitu tunachokula, tunachokunywa, tunavyovaa iwe ni za halali, na riski tunayoitafuta iwe ni riski ya halali, ili kwa sababu wewe ukiwa kwenye kazi uko katika ibada. Wewe ukiwa kazini kuanzia asubuhi, sasa umekuja, kila mmoja yuko na kazi zake, labda kuna mmoja mfunga duka, asubira kuja kuswali, arejee dukani, atafuta riski ya halali, arauke alfajiri, hapo waandikiwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala, na uko katika ibada. Allah atujalie kwa haya machache min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.